Yanga yapewa vigogo. Kikosi cha Yanga jana kilitua Mbeya na kupokelewa kifalme na mashabiki waliofurika kwenye uwanja wa ndege kuwalaki mabingwa hao watakaocheza kesho mechi yao ya kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu bara, lakini ikiwa imeachiwa msala mpya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika itakayoshiriki msimu mpya. Yanga imeshabeba ubingwa wa bara mapema ikiwa ni mechi tatu mkononi, na juzi iliifunga Polisi mabao 2-0, na kesho Jumamosi itacheza dhidi ya Mbeya City katika mechi maalum ya kukabidhiwa ndoo yao kwenye uwanja Sokoine jijini Mbeya kabla ya kurudi jijini Dar Juni 29 kumalizana na Mtibwa Sugar katika mechi ya kufungia msimu. Kitendo cha kubeba ubingwa huo ukiwa ni wa 28 kwao tangu ligi ya bara ilipoasisiwa mwaka 1965 kimeifanya Yanga kupata tiketi ya michuano ya CAF ikipangwa kucheza ligi ya mabingwa raundi ya awali, huku watani wao wakianzia raundi ya kwanza ya michuano hiyo itakayoanza Septemba. Uwepo wa idadi kubwa ya timu zinazoonekana kuwa imara kwenye raundi ya awali ya ligi hiyo ni kama msala kwa Yanga na inalazimisha timu hiyo kujipanga vilivyo ili iweze kuvuka raundi hiyo na kusonga mbele kuungana na Simba ambayo ni moja ya timu 15 zitakazokula shushu. Yanga ipo katika nafasi ya 74 kwenye chati ya ubora wa shirikisho la soka Afrika CAF kutokana na uchache wa pointi ilizokusanya katika ushiriki wake wa michuano ya klabu Afrika katika kipindi cha miaka mitano ya hivi karibuni. Nafasi hiyo imewanyima Yanga kuanzia hatua ya kwanza, tofauti na Simba ambao wapo nafasi ya 15 na wataanzia raundi ya kwanza kama ilivyokuwa msimu uliopita ambao aling'olewa na kuangukia kombe la shirikisho Afrika na kukwamia robo fainali. Tofauti na zamani ambapo hatua ya awali ilikuwa ikishirikiana na timu nyingi zilizokuwa nyepesi kwa timu za Tanzania kupata matokeo mazuri na kufuzu hatua inayofuata, mambo yanaonekana sio rahisi kwa Yanga kutokana na wingi wa timu nyingi ngumu katika hatua hiyo ambazo kama isipojipanga vyema zinaweza kuwavurugia mipango yao. Baadhi ya timu ambazo kama Yanga inaweza kupangwa na moja kati ya hizo na pengine ikakutana na ugumu ni pamoja na Cape Town City ya Afrika Kusini, Primeiro de Agosto na Petro Luanda ya Angola, Asante Kotoko ya Ghana, Asco Dikara ya Togo, CR Belouizdad ya Algeria, Casa Sport ya Senegal, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Rivers United ya Nigeria. Rivers United ndiyo iliyoing'oa Yanga katika michuano ya msimu huo kwa kuifunga nje na ndani kwa bao 1-0, hivyo kuitoa kwa jumla ya mabao 2-0. Lakini ukiondoa hizo, zipo timu ambazo zinaonekana haziwezi kuwa mfupa mgumu kwa Yanga iwapo itakutana nazo kwenye hatua ya awali kutokana na kuwa na uzoefu mkubwa kuzizidi na hatua ya mafanikio. Ukiondoa sababu hizo, jambo jingine ambalo linaweza kuifanya Yanga kutokuwa na presha kubwa dhidi ya timu hizo ni ushindani mdogo na ubora wa ligi ambazo timu hizo zinatoka kulinganisha na Tanzania. Klabu hizo ambazo hazionekani ni mlima mrefu kwa Yanga ni Horseed ya Somalia, Soa Koya ya Guinea, Gaborone United ya Botswana, Vipers ya Uganda, Alta Sola ya Djibouti, Eding Sport ya Cameroon, APR ya Rwanda, Watanga ya Liberia na Red Arrows ya Zambia. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi alisema kuwa malengo yao ni kufanya vizuri pasipo kujali wanakutana na timu ipi, ingawa kwa sasa nguvu zake anaelekeza kukabidhiwa ndoo ya ubingwa wa bara na kuendeleza rekodi ya kutopoteza mechi katika ligi kuu msimu huo. Yanga haijaonja machungu ya vipigo tangu Aprili 25, 2021 ilipofungwa bao 1-0 na Azam katika ligi ya msimu uliopita, na hadi sasa imetimiza mechi 35 ikisaliwa na michezo mitatu tu ifikie rekodi ya Azam iliyounganisha mechi za 38 misimu mitatu, rekodi ambayo haijavunjwa tangu mwaka 2015.